Kwa niaba ya Baraza intercommunautaire ndio na représenter ma communauté zote hapa Uvira.
Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Tumeona ya kwamba hakuna mwingine ingine communauté takamata ni baraza intercommunautaire kwa sababu ni baraza la wazee wa mji wa Uvira.
Ndio. Twende.
Mbele yote natoa shukurani kwa meya wa mji na wazalendo wote hata na waaliko wote waliofika hapa kwa siku ya leo ili tupane mawazo juu ya mji wetu wa Uvira hata nchi yetu ya Kongo yote nzima. Neno la muhimu limekwisha semewa, maneno yote yamekwisha semewa. Neno limesemewa kwamba Gasita amekuwa qualifié comme incompétent. Gasita na Kotazo na Yave wakati wamekimbia mngini bila kupiga risasi, watu wote waliwaona. Kwa leo chef de l'etat au gouvernement tena inamrudisha hapa. Kwa niaba ya baraza la wazee, sisi wazee tumeona na kwamba Gasita kutumika hapa na tena kuko wazalendo ni incompatibilité ya kabambi, ni saa kuchanga essence na maji itakuwa très difficile. Sisi baraza la wazee inafaa Gasita, kwa sababu tumesikia leo hii usiku komanda Ekenge amesema seme Gasita c'est un patriote, Gasita c'est quelqu'un qui a trop combattu, ainsi de suite. Alisema ile akasema seme Gasita iko ya Uvira mais comprenez, inafaa bamprotéger wajue kama ni mzalendo. Ndio tunajua kama ni mzalendo, lakini kwa niaba ya baraza la wazee wa Uvira tunaomba hivi, siamaliza wandugu, tunaomba Gasita aondoke hapa, atoshe hapa, aondoke hapa, waende wamgawe ingine fasi, awewe ingine fasi. Bon, très bien, très bien. Moi je retire, c'est la parole de Sylvain Ekenge. Votre attention s'il vous plaît. C'est la parole de Sylvain Ekenge, pas moi. Sylvain Ekenge alisema hivi. Kufuatana na hiyo, Gasita atoke hapa aende na hapa sisi waraia sie wote wazalendo ili tuikale na amani, lakini parole ni ya Sylvain Ekenge, hapana si ndio vile na
Asante sana. Asante. Ba revendication yenu, même hata kama ilikuwa oral, mais tumepata wa revendication, mais tungependelea ile ba revendication ikuwe écrite de façon que si wenye kureprésenter serikali hapa tutransmettre d'une manière officielle revendication ya ba différentes couches yenye iko organisée au nom ya watoto wa Uvira. Njo yetu conclusion na kamati ya usalama ya Uvira, njo yetu préoccupation. Sisi tunaongoza raia, raia anatoka kuexprimer benye anapenda au travers mweye, na tuliweza kuexprimer une opinion ya watu wengine mbalimbali yenye nawaza kama avec le temps tutaendelea kujadiliana, puisque quelque part kesho tukiitisha tena organisateur tunayua wanani tutaitisha ili tuendeleshe mazungumzo, puisque mkubali msikubali, mjue kama tuko na wandugu wengine nao wanasouffrir par rapport ya méthode yenye mwa mnakamata ya hii mgomo ile. Tupende tusipende, ni une vérité et nous devrions aussi être compte, tenir compte ya wenzetu wenye kusouffrir na kuangalia jinsi gani tunaweza kuorienter ba manifestation yetu. Telle est notre suggestion. Mais kwa leo nafikiri tunawasi s'il vous plaît aseke tuko tayari kwa kuweza kucanaliser yoyote mnapenda kupitia hiérarchie, juu population ya Uvira leo imesema wazi, ilikuwa barabara mais leo inasema devant kamati ya usalama. Néanmoins kwa kumaliza.
Quelle que soit raison yenye, puisque la voix du peuple, quelle que soit raison, mutenir compte aussi ya mashauri mbalimbali tuliweza kuwapatia, puisque hatukusema sawa vile wa irresponsable, tulisema sawa vile wa responsable. Mais entre temps, s'il vous plaît, tunakatala manipulation, tunakatala manipulation, puisque pako watu wenye wako na maagenda zenye effectivement wanapitia kwa hii shida tunayo, wanaweza kuprofiter derrière. Tukuwe makini s'il vous plaît, de façon que revendication yetu ikuwe revendication responsable, itubebe kwenye résultat yenye si wenyewe tunatafuta. Tumesikia, tumewasikiliza na tunawashukuru sana kwa kuweza kubakia kwa hii. Mais j'aurais voulu à ce que wote waliintervenir kama wanaweza kutupatia tuingie pale ku bureau kwangu tuangalie jinsi gani tunaweza kuformaliser hii revendication. Wanasema bako wapi? Eh? Ebane, pako mwenye alisema au nom ya Barza. Na wakati tusema au nom ya Barza, si tulipenda jinsi alifupisha.
Tu ni hii. Sisi tumesikia wandugu wote wamesema, na sisi kama vile mimi niko hapa kwa niaba ya Wabembe, niko na ndugu yangu pale wa Banyindu na niko ndugu yangu wa Chinyabuguma, na tumesema neno ni yetu ni hii hapa. Tumekubaliana kwa kuendelea na marche pacifique au journée ville morte mpaka pale kwenye Gasita atarudi, lakini tuko na recommandation. Tulianza tangia mardi, tungeomba kwa organisateur kama wanaweza saidia raia siku mbili, siku mbili tu, ule wa kuuzisha apate nguvu, kama tutarudia lundi tukue na nguvu mpya. Ni recommandation tunalomba kwa organisateur. Ya pili, tungeomba wakuu viongozi wa wazalendo, maana kuko watu usiku wanapiga piga masasi, tungeomba wale maelema wakuwe contrôlés na waresponsable wao, ili tupermettre adui asituinfiltre. Asante sana.
Asante sana.
Hapa kama mtumishi wa Mungu, kama ninasimama hapa, ninakuja kwa mwaliko wa Mheshimiwa Maire de la Ville kama vile pasteur. Mimi niko mtumishi wa Mungu, ninatumika katika kanisa la Assemblée de Dieu. Kwa hiyo masemi yangu na maneno yangu ni maneno kama vile mtumishi wa Mungu. Ikiwa munaona hapa Uvira tunalala tunalamuka, kuko batu biko kumagoti tangu le 15 février, tuko kumagoti, tuko tunalia. Mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba Mungu hayuko. Mpumbavu anasema moyoni mwake Mungu hayuko. Ninashukuru viongozi wa mji, ninashukuru viongozi wa serikali. Leo ninamwona Mheshimiwa Jenerali William Amuri Yakutumba, ninamsikiliza Jenerali Kasimbira, kila siku anatanguliza Mungu. Wapendwa wa Mungu, wana wa Mungu, watoto wa Uvira, Mungu anatupenda. Uvira haita.